Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is tense number 11, future perfect tense, wakati ujao mtimilifu. But this one is negative form. Alright, previous lesson was K past form, mfumo wa maelezo. The tense was future perfect tense, but was past form, mfumo wa maelezo. Tulijifunza somo lililopita, tulijifunza jinsi ya kusema nitakuwa nime, but today this one is negative form. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sitokuwa nimefanya kitu fulani. Kama unataka kujua jinsi ya kusema sitokuwa nimefanya kitu fulani, let's dive in, listen. So we always start with the form of the verbs. This one is present, past, past participle, and this one is continuous. Learn, learned, learned, learning means jifunza. Sing, sang, sang, singing means imba. Write, wrote, written, writing means andika. Tense number 11, future perfect tense. So today's lesson, negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. As I told you, tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sitokuwa nimefanya kitu fulani. So kama unataka kusema sitokuwa nimefanya kitu fulani, this one is statement form, mfumo wa maelezo. Hapa tutakwenda kujifunza jinsi ya kusema sitokuwa nimefanya kitu fulani, sitokuwa nimefanya kitu fulani, sitakuwa nimemaliza, sitakuwa nimesema. And this one is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali. Okay, tutakwenda kuuliza maswali. Je, utakuwa umemaliza? Je, utakuwa umefanya kitu fulani? So kama unataka kujua jinsi ya kusema sitokuwa nimefanya kitu fulani, use this way. I and we, we use with the word shall. You, they, he, she and it, we use with the word will. Then we add not. Tunaongeza not ili kutengeneza sentensi kuwa ya kukataa au ya kukanusha. We change affirmative sentences, huwa tunabadilisha sentensi ya maelezo kuwa ya kukanusha into negative, kuwa ya kukanusha by adding not, kwa kuongeza not. So baada shall or will utaongeza word not, then tutachukua the word have. I shall not have, you will not have, they will not have. Then we take a verb form, past participle verb right here. I shall not have learned, sitokuwa nimejifunza. They will not have written, hawatokuwa wamejifunza. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitokuwa nimefanya kitu fulani, right? But tuna contraction. Contraction ni ufupisho ambao native huwa wanatumia sana. Kama utaelewa contraction utakuwa mzuri katika kuelewa, right? Na kama utatumia contraction utakuwa mzuri katika kuongea lugha ya Kiingereza. So now tunatengeneza contraction, tunatengeneza ufupisho. Contraction ni ufupisho. Tunatengeneza contraction kwa kuchange these words. Haya maneno huwa yanabadilishwa. Shall not huwa yanabadilika, inakuwa shan't. Nafikiri tushajisoma, soma katika previous lessons there. Shall not inakuwa shan't, will not inakuwa won't. I shan't, we shan't, I shan't have learned, sitokuwa nimejifunza. We shall have sung, hatutokuwa tumeimba. They won't have, they won't, will not want, they won't have written, hawatakuwa wameandika. They won't have learned, hawatakuwa wamejifunza. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitokuwa nimefanya kitu fulani katika njia ya kawaida na njia ya contraction ambayo native huwa wanatumia sana wenye lugha zao wazungu huwa wanapita katika contraction form, right? So this one is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali. So kama unataka kuuliza swali, je, sitokuwa nimefanya kitu fulani, sitokuwa nimeelewa, sitokuwa nimemaliza, sitokuwa nimehitimu. Kama unataka kuuliza swali, je, sitokuwa nimefanya kitu fulani au je, hatakuwa amefanya kitu fulani, use it this way. I and we, we start with the word shall. You, they, she, and it, we start with the word will. Then we add not. Shall not, as I told you their contraction, shan't, will not, won't. Shall not, hiyo contraction yake ni shan't, will not, won't. So shan't, shan't, won't. Shan't I, shan't we, won't you, won't they, won't he, won't she, won't it, right? Hapa ni contraction. Njia ya kawaida, shall not I, shall not we, shall not you, okay, will not you, will not they, will not he, will not she, will not it. Contraction, shan't I have, won't you have, won't they have, won't she have, won't it have. Then we take a verb right there katika past participle verb. Shan't I have learned? Je, sitakuwa nimejifunza? Won't you have written? Je, utakuwa umeandika?
Hivyo ndivyo jinsi ya kusema sitokuwa nimefanya kitu fulani na kuuliza maswali, je, hatakuwa amefanya kitu fulani katika lugha ya Kiingereza kikamilifu katika hali ya kawaida na ya contraction. Use contraction, you will sound naturally like a native, right? So now let's look at examples. Number one, if you don't make enough practice, you won't have recognized the English language well for 3 months. Okay? Kama haufanyi mazoezi ya kutosha, hautokuwa umeelewa lugha ya Kiingereza vizuri kwa miezi mitatu, right? The question, shan't I have recognized the English in 3 months? Je, sitokuwa nimeelewa lugha ya Kiingereza kwa miezi mitatu au ndani ya miezi mitatu? The answers, yes, you won't. Ndio, hautokuwa umeelewa lugha ya Kiingereza ndani ya miezi mitatu. No. No, you'll. Hapana, utakuwa umeelewa lugha ya Kiingereza ndani ya miezi mitatu. So the answers in English always are short. Majibu kwa Kiingereza siku zote yanakuwa kwa ufupi. Kama utaulizwa shan't I, shan't we, won't you have, when they have, when they, won't she have, we answer yes I shan't, yes you won't, yes it won't. Kama hapana, usifanye kitu fulani, we say no. Tunaishia katika shall or will. So tuna contraction kama tulichojifunza, we say I'll, will, you'll, they'll, she, he'll, she'll, ill. No, I'll, hapana, nitakuwa nimefanya kitu fulani. No, I shall. No, they won't. No, they will. No, they'll. Right? Tunapita contraction. So now let's look more examples. Shan't I have recognized the English in 3 months? Je, sitokuwa nimeelewa lugha ya Kiingereza ndani ya miezi mitatu? Yes, you won't. Ndio, hautokuwa umeelewa lugha ya Kiingereza ndani ya miezi mitatu, miezi mitatu. No, you'll, hapana, utakuwa umeelewa Kiingereza ndani ya miezi mitatu. Number two, the last one. Pope won't have satisfied his audience based on the situation. Based on means kulingana na, situation hali. So Pope hatakuwa amewaridhisha, satisfy ridhisha, satisfy, satisfied, satisfied, satisfy, ridhisha au ridhika, right? Pope won't have satisfied his audience based on the situation. Pope hatakuwa amewaridhisha wasikilizaji wake kulingana na hali. Based on, kulingana na, right? The question, won't he have satisfied his audience according to the time? Je, hatakuwa amewaridhisha wasikilizaji wake kulingana na muda? According to means kulingana na, based on means also kulingana na. These two expressions are synonym, ni zinafanana maana. Based on, based on or according to means kulingana na. So won't he have satisfied his audience according to the time? Je, hatakuwa amewaridhisha wasikilizaji wake kulingana na muda? Yes, he won't. Ndio, hatakuwa amewaridhisha wasikilizaji wake kulingana na muda. No, he'll, hapana, atakuwa amewaridhisha wasikilizaji wake kulingana na muda. That's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. So practice. You know how to speak and write. So fanyia mazoezi, utakuwa mzuri katika kuandika na kuongea Kiingereza kwa haraka zaidi. So we've remained only one tense, tumebakisha tense moja tu ambayo ni future perfect continuous tense, wakati ujao mkamilifu na unaoendelea. Hii tense huwa inaleta maana nitakuwa, nitakuwa niki, nitakuwa niki. So next lesson tutakuja kuangalia jinsi ya kusema nitakuwa niki. That tense is future perfect continuous tense. Don't miss this lesson. Thanks a lot for being with me.